Habari za leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on the Chanzo. Leo ningependa tuzungumze kidogo juu ya suala au masuala makubwa mazito yanayohusu Mashariki ya Kati, ambako kama mnavyojua kuna zahama kubwa sana ya kivita ambayo imewaleta pamoja katika mpambano mkubwa sana wapiganaji wa Hamas wa Palestina na majeshi ya dola ya Israeli. Ili tuzungumze swala hilo kubwa na masuala yanayohusiana na hilo swala la katikati kabisa, nimempata ndugu Charles Makakala ambaye yeye ni mwandishi, ni mchambuzi wa masuala na anafuatilia sana masuala ya Mashariki ya Kati. Ndugu Makakala, karibu sana.
Asante sana mzee Jenerali.
Kwanza nadhani ungejitambulisha kwa watu wetu watazamaji. Wewe ni mwandishi, ni mchambuzi. Eleza kidogo unafanya nini ili waweze kujua unaandika wapi na unaandika juu ya masuala yapi na waweze kufahamu kabla tujaanza mazungumzo.
Asante sana. Mimi naitwa Charles kama ambavyo umenitambulisha, ni na column katika gazeti la The Citizen, naandika kila Alhamisi, na mojawapo ya mambo ambayo huwa nayaangalia ni kujaribu kufanya uchambuzi wa masuala ya kistratejia na masuala ya geopolitics, namna gani ambavyo siasa za dunia, historia na nchi tofauti tofauti zinaathiri mazingira, zinaathiri maisha ya watu na kadhalika. Kwa upande wa Tanzania huwa napenda zaidi kuandika kuhusu niseme mwingiliano wa masuala ya kiuchumi, masuala ya kisera. Huwa napenda kuangalia, kuchukua mtazamo wa kihistoria. Maana yake napenda kuangalia sehemu tofauti tofauti wamefanya nini na kuweza kulinganisha na kile ambacho tunakifanya sisi ili tuweze kuona na kujifunza kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya katika mazingira yetu. Kwa mgogoro wa Palestina na Israeli una changamoto nyingi sana, na kwa kweli kile ambacho kinatokea sasa hivi ni bahati mbaya sana, lakini nafurahi kwamba tumepata fursa hii tunaweza tukazungumza leo.
Sawa, asante ndugu Makakala. Leo ni Jumamosi, ni wiki moja baada ya shambulio kali lililofanywa na wapiganaji wa Hamas dhidi ya Israeli. Tunajua sasa kwamba tunaona picha kwenye television, Waisraeli wameanza kuipiga Gaza na kwa nguvu kubwa sana, na inavyoelekea huu ni mwanzo tu. Shughuli yenyewe bado haijaanza, haya ni maandalizi, na tumeambiwa sasa kwamba Wapalestina walioko katika sehemu hiyo inayopigwa sasa hivi ni kaskazini mwa Gaza waondoke waende kusini, na tunaambiwa kwamba hiyo ni kazi ambayo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hiyo sehemu hiyo inapigwa mabomu kwanza, na maji yamekatwa, umeme umekatwa, hakuna mafuta na kadhalika. Unaelezaje hali hiyo wewe kama mwanazuoni wa masuala ya kistratejia? Unaonaje hilo swala zima, hali iliyopo katika ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla? Hivi ni jambo linalowezekana kuwafanya watu karibu takriban milioni 1.5 wahame wanakoishi na waende maili kadhaa kusini, wakati wanapigwa mabomu na wamekatiwa maji, wamekatiwa mafuta ya petroli, wamekatiwa chakula? Ni kweli wanaweza kufika huko au ni njia moja wapo ya kuwahilikisha, maana ya kuwamaliza kabisa?
Hili jambo tulipoanza kulisikia kwenye habari, mimi kidogo lilinishangaza. Najua kwamba Hamas kwa miaka mingi wamekuwa wakitafuta fursa namna hii, lakini kwa kile ambacho tunafahamu, tunasema tukiangalia uwezo wa Israeli kijeshi, tukiangalia jinsi ambavyo wameweza kutengeneza zile kuta, zile barriers kati ya upande wa Gaza na upande wa kusini mwa Israeli, tukiangalia kuhusu namna yake ya kujilinda kupitia ile Iron Dome, namna ya kulinda mashambulizi ya missiles kutoka Hamas, tukiangalia uwezo wake wa surveillance, kudukuu na kufuatilia kijasusi wa Pegasus, kwa kweli sikutarajia kama kungeweza kutokea au Hamas angeweza kufanikiwa kufanya mashambulizi au shambulizi la namna hii
Hili ni shambulizi la wiki moja iliyopita tunavyozungumza hivi leo,
la wiki moja lililopita. Lilikuwa ni shambulizi kubwa sana
la kushtukiza, na watazamaji wengi walikuwa hawadhani kwamba Hamas wanao uwezo wa namna hii.
na la kushtukiza. Yaani ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kushangaza, kwa sababu mimi binafsi nikaa nafikiria, naona kwamba okay, jeshi la Israeli au vyombo vya ulinzi vya Israeli vimefeli sana kwenye eneo hili. Lakini jambo jingine la kushangaza ni kwamba unapotuma wanajeshi zaidi ya 1500 kuingia Israeli kwa lengo la kuua watu wengi utakavyoweza, changamoto ni kubwa ni hii, na hiki ndio mojawapo ya mambo ambayo niliyajadili katika makala yangu ya mwisho kwamba Hamas ilikuwa kwa Kiingereza unasema Hamas has unleashed hell, but what does it expect to achieve? Kwamba Hamas inatarajia
Imeachilia inaitwa nini? Imeachilia Jehanam, lakini je, ina matarajio gani?
Jehanam, ya imeachilia Jehanam. Ina matarajio gani? Kwa sababu ukiangalia logically huwezi kimantiki huwezi ukafanya namna hii usitarajie consequences, usitarajie retaliation.
Ndio,
Na Israeli amekuwa wakati wote akitumia formula ambayo mtu yote ambaye amekuwa akifuatilia upande wa akifuatilia huu mgogoro, Israeli hawezi kuacha ukamgusa asiku. Hiyo ni formula yake. Kwa nini? Kwa sababu bila hivyo hawezi kutengeneza kile ambacho tunaweza ukaita ni deterrence, akakufanya ukaogopa. Kwa hiyo ukiwa umezungukwa na watu mahasimu, nchi mahasimu na kadhalika, lazima uhakikishe kwamba lolote linalofanyika kuwe na serious consequence. Sasa kitu ambacho niliogopa, na hii ni kitu ambacho nafikiri pengine watazamaji wanapaswa kukifikiria vizuri, ni kwamba tunapoangalia chochote ambacho Hamas anakifanya kwa sababu yoyote alionayo, lakini hakifanyi kwa niaba yake, anakifanya kwa niaba ya Wapalestina wote, hasa wale ambao wako upande wa Gaza. Sasa Gaza ni kasehemu kadogo sana, nazungumzia kwa urefu ni kilomita 40 hapa Dar es Salaam hadi Kibaha, na kwa upana kilomita 10. Sehemu namna hiyo unapokuwa na watu milioni 2 kidogo, ni sehemu ambayo iko highly packed, highly packed.
ndio.
Sasa
Mithili ya lumbesa,
yeah.
pakiwa kwenye gunia kama gunia la lumbesa hivi au nini dagaa walivyo.
Sasa sasa unapokuwa umechokoza mashambulizi kwa kiwango hiki, ukweli ni kwamba umechagua kuwaweka hawa watu katika hali ya, niseme, ya hatari sana, hali ya hatari sana. Sasa sijui kama ni practical kusema kwa Israeli kusema kwamba watu hawa wote wahame waende upande mwingine. Amekuwa akifanya hivyo tokea kwenye vita vya nyuma nilipokuwa naangalia nafuatilia 2014, mara nyingi kabla Israeli hajapiga mahali ataleta taarifa, na mimi nilikuwa nafuatilia ripoti za United Nations, Human Rights na ni Human Rights Watch na kadhalika.
ambayo ni kila siku anakuonyesha kwamba okay, hapa Israeli alifanya hivi na hiki ambacho jinsi ilivyokuwa inatokea, na ndicho anachokifanya hata sasa hivi. Atatuma vipeperushi na kadhalika. Kimsingi kwa kufanya namna hiyo pia anawawarn au anawapatia tahadhari wale ambao wanakwenda nani, anataka anawatarget kwamba nitakuja kupiga hapa. Kwa amepiga sehemu nyingi, lakini kusema kwamba watu wote hawa wahame huku si, kwa nchi ile ilivyo, na ukiangalia upande wa Gaza, upande wa kusini, wa kusini huku mpakani na Misri, kwamba Misri pia amefunga ule mpaka, wanaweza kupita kwa siku, nafikiri kwa taarifa nilizosikia pengine watu 40 or so, labda sasa hivi kama amefungua zaidi. Ni ngumu. Kwa hiyo kitu ninachokiona ni kwamba watu wengi wengi watakufa kwenye hii. Ni kitu ambacho nimekuwa nikisema na nakitarajia pengine kuliko ambavyo tumewahi kuona huko nyuma. Watu wengi sana watakufa kwenye haya mashambulizi.
Na ni nia kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata buffer. Wanataka kuwaondoa Hamas, wanataka kuwa flush out Hamas. Na njia ya kuwa flush out Hamas ni kama samaki, ukitaka kuwaondoa samaki lazima uondoe maji. Kwa hiyo wanaondoa maji na samaki waondoke, hao samaki ndio Hamas. Lakini ni njia vile vile ya kuongeza ardhi inayokaliwa na Waisraeli, kwa sababu hii ni sehemu ya mwendelezo wa makazi ya kivamizi, makazi haramu ambayo Waisraeli wanajenga katika sehemu zilizochukuliwa kutokana na vita. Hasa hii sihuoni kama ni tactic nyingine ya kupanua mipaka ya Israeli, kwa sababu Israeli ni nchi moja ambayo haina mipaka. Ni nchi moja ambayo inanyumbulika. Kila inapotokea ugomvi kidogo, inakuwa ni fursa nyingine ya kupanua mipaka yake. Na sasa hivi imepata fursa nyingine ya kupanua, ya kuongeza ardhi inayokaliwa na watu wake.
Sijui ni ukweli kwamba Israeli amekuwa akitumia tunaita salami tactic, kwamba polepole anamega na kuongeza makazi na kadhalika. Lakini kwa upande wa Gaza, kile kinachotokea sasa hivi sidhani kama hicho ndio ambacho, hilo ndio lengo lao. Tukumbuke kwamba mwaka 2005 Israeli alitokea mwaka 67 baada ya vita, ile vita ya siku 6. Israeli alikuwa akikalia Gaza na ameendelea kufanya hivyo hadi alipojitoa Gaza mwenyewe mwaka 2005. Sasa kilichofuata hapo baada tu ya Israeli kutoka kwenye ile ambayo tunaita ni unilateral withdrawal ya Israeli, tukaanza kupata mashambulizi ya kutoka Gaza kuja Israeli. Kwa kilichofuata na kuanzia 2006 Israeli wakaweka blockade. Na upande wa Misri pia kwa sababu zao ni kitu ambacho pia watazamaji wanapaswa kukiangalia kwenye tunapoangalia tunasema asili au nature ya huu mgogoro, lazima tujiulize kwa nini Misri ambaye sio sehemu ya huu mgogoro, akijua athari ya yeye kufanya kile ambacho anakifanya, akaamua kuzuia mpaka wake. Kwa hiyo tokea wakati wa 2006 hadi sasa hivi Gaza imekuwa kwenye military blockade. Sasa athari ya kile ambacho kinatokea kwamba kila wakati ambapo kumekuwa na mashambulizi, Israeli analazimika kuingia, na kila akiingia athari yake ni hii, ile tunasema ni inakuwa ni vita vya mjini, urban warfare. Ana risk au anahatarisha askari wake wengi sana. Kwa amekuwa akijitahidi, mara nyingi atapiga kwa mabomu na kadhalika bila kufanya mashambulizi ambayo anapeleka askari, kwa sababu anajua kwamba wengi sana watakufa.
Lakini kwa sasa hivi, kwa kile unasema unapokuwa umeingia nani umeua watu wake zaidi ya 1300, unaona kwamba hata japokuwa Hamas amechukua mateka zaidi ya 100, sidhani kama itawazuia Israeli sasa hivi. Maana yake ni sasa hivi tunasema kwamba okay, all gloves zimekuwa taken off, kwamba wanakwenda kupigana vita ambao ni vile vikwazo ambavyo kwa namna ya kawaida huwa vina vikwazo vya kimataifa, wanaangalia watu watachukuliaje na kadhalika. Sasa hivi utaona mataifa mengi, hata mataifa ya Kiarabu, hakuna ambayo nasema yamecondemn au directly Israeli kwa kile ambacho inakifanya. Kila mmoja anajua kwamba hiki lazima kitafanyika. Sasa I mean, mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama hiyo ni sehemu ya nani. Kile kinachotokea upande wa huku wa West Bank ambacho Israeli anafanya na kujenga makazi sicho ambacho kina apply huku. Huku amejenga zile walls barriers ambazo ni kubwa kabisa, akitenganisha upande wa Gaza na upande wa Israeli.
Sawa. Lakini nini itamzuia sasa hivi kwamba akishawafukuza watu wa Gaza hapo walipo na kuwapeleka kusini, hiyo ardhi inakaliwa na nani?
Mimi nafikiri ugomvi ambao tunauona ni kati ya Israeli na Hamas. Sio kila mtu ambaye aliyeko Gaza, kama ambavyo tunaona upande wa West Bank. West Bank pamoja na changamoto zilizopo, hali ya maeneo au makazi ya kule ni bora zaidi kuliko upande wa Gaza. Kwa upande wa Israeli angependa kuwe na niseme,
Hiyo hali hiyo ni kwa sababu West Bank imekaliwa na mamlaka ambayo Israeli inadhani kwamba ni bora, inaweza kufanya biashara nao, wanaweza kukubaliana. Ni nini Palestinian Authorities, Mahmoud Abbas, ambapo Gaza imechukuliwa iko chini ya utawala ya mamlaka ya Hamas, ambaye yeye na mamlaka ya Palestina hawaelewani, na hii ina historia yake bila shaka. Kwa hiyo kwa nini kama wanafanya settlements ambazo ni haramu West Bank, kwa nini wasifanye wasiwe na njama kama hiyo hiyo ya kuchukua nafasi sasa hii? Tujue kwamba kila inapotokea vita, tangu vita ya kusimikwa kwa Israeli mwaka 48 mpaka vita ya mwaka 67 ya siku 6, kila inapotokea Israeli wakapata upenyo, wakapata nafasi, wakajitanua kidogo, wanachukua ardhi zaidi. Hasa hii si njia nyingine vile vile katika Gaza ya kupata nafasi ya kuwaruhusu sasa Waisraeli waingie katika maeneo na wachukue ardhi hiyo.
mimi nafikiri tukiangalia kile ambacho Israeli nakifanya kuna logic behind it. Kwenye kila vita, tukiangalia vita ya ile unasema ya mwaka 1948, tukiangalia 1956 ambapo alivamia Misri pamoja na Marekani na Ufaransa kwa ajili ya ku secure passage ya nani ya meli zake kwenye Suez Canal.
Suez.
Tukiangalia mwaka 1967 ambapo aliweza kuchukua West Bank, akachukua Golan Heights na Gaza. Tukiangalia mwaka 1973 ambapo alichukua eneo kubwa la Misri, Sinai yote na kadhalika. Kuna logic ambayo Israeli anaifuata, na ukiangalia kitu ambacho kwa mfano kwenye upande wa Golan Heights, Israeli ukiangalia tunasema haina natural defensive borders, kwamba mipaka ambayo unaweza kusema kwamba labda kuna milima au mabonde ambayo unaweza ukasema kwamba kwa namna hii moja au nyingine anaweza akajilinda. Kwa Israeli anatafuta kujilinda, anajua kwamba kazungukwa na mahasimu wake Kuna upande wa Jordan, kuna upande wa Syria wameshakuwa kwenye vita mara kadhaa. Hata sasa hivi kuna upande wa Lebanon, watu wa Hezbollah wanaipiga. Kwa hiyo kwa kila kitu anachokifanya lazima utaona kwamba kuna logic fulani katikati ambayo anaifuata. Hatimaye akaitoa Sinai kwa ajili ya kupata recognition kwamba okay, mtatutambua kama nchi na kutakuwa na usalama na kadhalika. Na tunafahamu kwamba tokea wakati huo hakujawa na changamoto yoyote kati ya Israeli na nani. Tokea mwaka 1978 hakujawa na changamoto 78 au 79 kati ya Israeli na Misri. Lakini kwa upande wa nani wa Golan Heights amesema kwamba sitairudisha hii. Kwa nini? Kwa sababu akirudisha hiyo anakuwa amejiweka kwenye nafasi ambayo ni hawezi kujilinda. Kwa hiyo kimsingi ameannex nani? Ameannex Golan Heights. Sasa tukiangalia kile anachokifanya West Bank, mimi nina nadharia yangu na siamini kwamba sasa hivi ndani ya Israeli kwamba serikali ya Israeli inaamini katika kile ambacho sisi tunakiita ni two state solutions.
Hiyo imekataa. Ni wazi kwamba pamoja na kwamba Umoja wa Mataifa umetilia mkazo umuhimu wa kuwa na utaratibu wa dola mbili tofauti ndani ya eneo moja, lakini Israeli haitaki.
Sijui kama wamesema waziwazi, lakini mimi kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikiwasoma kwa miaka 10 hivi iliyopita, niliconclude kwamba Israeli sidhani kama wana nia hii, na kile ambacho wanakifanya on the ground tunasema ni to change nani realities on the ground, kwamba pamoja na mambo yote tunazungumza huku, ndio hiyo nasema salami tactic, kwamba kidogo kidogo anaendelea kuchukua, inafika wakati ambapo anakuwa na control ya pengine ardhi yote. Sasa inapofika unasema tu ni kwamba okay, kama ni Palestina, nchi ya unasema ardhi ambayo tunaita ni ya Wapalestina, inapokuwa imemezwa inakuwa ni swala tu la kuidhinisha kwamba hii ni sasa hivi ni nchi moja. Kwa hiyo ukiangalia anachokifanya, ndio maana nasema kuna logic behind, kuna kitu ambacho anakifanya. Lakini kwa upande wa Gaza, Gaza ni ngumu zaidi kuitawala kwa sababu ni nchi ndogo, lakini imejaa watu wengi sana. Wakati ambapo Waisraeli walipokuwepo pale walikuwa wanakufa sana wanajeshi, kidogo ameuawa huyu, ameuawa huyu, ameuawa huyu. Kwa hiyo ni vyema kwao, ni salama kwao wakiweka tu ukuta wakasema ninyi mkae huko ili ninyi muendelee na mambo mengine. Sasa kuna mambo yanaendelea. Mimi nafikiri Israeli hata sasa hivi alikuwa anaruhusu watu zaidi ya 20,000 kila siku wanatoka Gaza wanakuja kufanya kazi upande wa Israeli. Hii idadi imekuwa ikiongezeka mara nyingi sana, pengine mara 4 au 5 katika miaka 4 5 iliyopita. Inasaidia kuboresha, I mean, kuifanya Gaza iwe angalau, I mean, ina hali fulani ambayo ni kiuchumi na nini, hawa watu wanakuja wanafanya huku wanalipwa zaidi na kadhalika. Njia za namna hiyo pengine zingeweza kuleta utulivu kwa muda kidogo, lakini Hamas kama ambavyo umesema wako tofauti na nani? Palestine Authority. Palestine Authority kwa namna moja au nyingine walishaamua katika miaka ya nyuma kusema kwamba pengine violence, maana yake matumizi ya nguvu, sio namna ambayo tunaweza tukatatua huu mgogoro. Lakini Hamas wao tokea, I mean, founding na principles zao kwenye Hamas Charter ya mwaka 1988 wanaonyesha kabisa kwamba kwa nini wamejianzisha na njia gani. Hamas ni tunasema ni sehemu ya Muslim Brotherhood ya nani ambayo ilianzishwa na Hassan al-Banna wa Misri, na tunasema ni it's an Islamist nani organization. Wana principles zao na wanasema kwamba kwa namna hii hatuwezi tukakaa na Waisraeli. Kwa Hamas hakuna negotiation, hakuna namna ya kuzungumza na Israeli. Lazima mmoja afe ili wengine wabaki.
Ndugu Makakala, tusitishe kidogo hapo. Hamas imezaliwa Mwaka
88.
88, ni wakati ambapo marehemu Yasser Arafat alishaonyesha utayari wake wa kuzungumza na Waisraeli, na kwa kweli alishafanya hivyo baada ya vita ya mwaka
Hiyo ilikuja baadaye. Tunaweza kusema hadi mwaka 93 kwenye Oslo Accords yale mazungumzo yalikuwa ni ya kisirisiri, asingeweza kwenda moja kwa moja. 1988 wakati intifada ya kwanza inaanza, hakukuwa na sera ya nani
77 nadhani, alikwenda Israel na ni rais wa wakati ule wa Misri Sadat, Anwar Sadat, na ikawa ndio mwanzo wa kufungua milango.
Misri, Sadat,
Wana back channels zinaendelea, lakini tayari hata Yasser Arafat alishaona kwamba ile dhana ya kwamba wanaweza wakawasukuma Waisraeli wakarudisha baharini ilikuwa haitekelezeki, na akaanza kidogo kidogo kuonyesha utayari wake wa kuzungumza na Israel.
baharini.
Tukawa na ile Camp David mwaka ilikuwa ni 93 nadhani, wakati wa Clinton, Bill Clinton akiwa rais wa Marekani, katika makubaliano ya Camp David na kadhalika.
Okay.
Lakini Waisraeli wakawa ni kama vile wanatumia ule utayari wa Yasser Arafat kuzungumza. Sasa hazungumzi tena kuwasukuma mpaka waingizwe baharini. Wakawa wanachukulia hili kama ni udhaifu wa Yasser Arafat, na wakaanza kumtendea vitimbi mpaka mwisho wakamharakishia hata kifo chake. Siamini kama alikufa tu kwa sababu ya uzee au nini, lakini alipata madhila makubwa sana. Sasa inawezekana kwamba Hamas wasingekuwepo kama Yasser Arafat asingeonekana kwamba amejidhoofisha yeye mwenyewe au amekubali kudhoofishwa kiasi cha kwamba Wapalestina wengi wanaona kama vile matarajio yao ya kuwa na dola yao wenyewe yanazidi kufifia chini ya PLO. Sivyo unavyoliona swala hili, au labda nakosea?
Tukiangalia historia kuanzia hata kabla ya Israeli kuwepo kama taifa, maanake mwaka 1948 ndani ya Palestina kuna movements za aina mbili. Naweza kusema kuna movement moja ya sijui niseme movement, wimbi au mtazamo wa kiitikadi. Kuna mmojawapo ambao ni wa kisekurali na kuna mwingine ambao ni wa kidini. Sasa kuna nyakati ambapo unasema movement
Mmoja ni wa kidini ambao ni wa Kizioni, si ndio?
wa kidini maana yake wa Kiislamu, wa Kiislamu hapa nazungumzia ndani ya Palestina.
Okay.
Sasa kila wakati inategemea upande gani umenani, hata ndani ya nani, hata ndani tunaposema ya Mashariki ya Kati, maana kuna wakati ambapo alipokuwepo nani Gamal Abdel Nasser kulikuwa na wimbi la namna moja limechukua. Alipokuja Sadat, tunasema kuna wimbi la namna nyingine likajitokeza, especially baada ya vita vya 73 na baada ya Urusi kuwa ame step back kidogo. Sadat alianza kujialign na upande wa magharibi baada ya kuona kwamba mashariki maana yake Urusi haimsaidii sana, lakini pale ambapo alipokuwa anahitaji msaada wa Urusi akaona kwamba amebaki peke yake, nafikiri ndipo ambapo akaanza kutambua kwamba pengine mazungumzo inaweza ikawa ni njia nzuri ya kutatua huo mgogoro. Alichukua tunasema riski kubwa sana na hatimaye ilipelekea kwenye kifo chake yeye mwenyewe binafsi. Lakini unaweza ukaziona hizo currents Wakati wote, na naweza nikataja maneno au nukuu za watu tofauti tofauti. Upande mmoja wakati Uingereza na anazungumza na pande hizi mbili kabla Uingereza hajaondoka, upande wa Waarabu akasema kwamba kama Israeli ikisimama tutaanzisha jihad, na that's a big word, that's a big word. Na ndio maana wakati ambapo tunazungumzia Israeli inakuwa founded, kulikuwa na watu kutoka hadi tunasema Pakistan, Saudi Arabia na kadhalika, wanapambana upande wa Arab nations. Sasa tunaweza tukasema kwamba wengine ni kwa sababu ya umoja ule wa Waarabu na hawa ni Waarabu wenzetu na kadhalika, lakini unapoona watu wametoka Pakistan mbali huko kuja kupigana huku ni zaidi ya nani? Ni zaidi ya ile tunasema Arab solidarity. Hiyo ni religious solidarity. Sasa hizi currents mbili inapofika wakati ambapo Yasser Arafat na PLO wameanza kuona kwamba okay, approach ambayo amekuwa akitumia ya violence kuanzia 1968 na kadhalika, kwamba pengine inaweza isiwape matokeo, wanaanza kuchukua unasema mtazamo ambao ni more, I mean, wa kisekulari. Hawa wengine wanaona kwamba no, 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 hatupaswi kuzungumza na hawa, hatupaswi kuwa na negotiation, njia pekee ya kushinda lazima tushinde completely. Kwa hiyo mimi sioni ukinzani katika hiyo, inategemea ni kundi gani limeshinda. Sasa hivi bahati mbaya ni kwamba kuna sehemu mbili, kuna West Bank na kuna Gaza. Upande mmoja unatawaliwa na kundi la Hamas ambao wana itikadi ya namna moja, upande mwingine kundi la PLO ambao wana itikadi ya namna nyingine. Hii inaleta, imegawanya nani? Imegawanya wa Palestina na strategically imewarudisha nyuma sana. Ndio maana tunaweza tukasema kwamba they are nowhere closer to kufikia malengo yao kulivyo walivyokuwa miaka 20 pengine 30 iliyopita.
Sawa, mgawanyiko upo kati ya Hamas walioko Gaza na PLO walioko West Bank. Huko mgawanyiko bila shaka, kwa sababu Hamas ni kundi la zaidi la kiitikadi ya dini, na kama tunavyojua ni watu ambao wana alliance na Iran, wana alliance
Syria,
na Syria na
Hezbollah.
wa Hezbollah vile vile na Muslim Brotherhood wa Misri ambao wanashinda uchaguzi lakini hawezi kuruhusiwa kuendesha dola ya Misri.
Yes. Ya Misri.
Lakini utatuzi wa masuala yote ya Kipalestina na matatizo yote yanayohusu usalama wa Mashariki ya Kati, bila shaka kwa sasa hivi tunaweza kufanya kazi na kile tulichonacho mkononi. Ni Umoja wa Mataifa kutamka kwamba utatuzi wetu katika swala hili ni kuwa na dola mbili tofauti ndani ya nchi moja. Ndio kusema kuwepo dola ya Israel, lakini vile vile iwepo dola ya Wapalestina, ambayo ndio jambo ambalo Umoja wa Mataifa umekuwa ukikazania sana, na Israeli kama ulivyosema, hawaonyeshi utayari wa kukubali dhana kama hiyo. Kwa nini unadhani kwamba Israeli haioni kwamba katika muda mrefu ujao labda hili in the long run hii ingekuwa ndio njia ya kutatua matatizo waliokuwa nayo, wakaishi na Wapalestina katika hali ambayo Wapalestina wenyewe wameridhia na wao wenyewe wameridhia, na Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla ikatoa garantii kwamba hii ndiyo njia ya kuendelea kuwepo pamoja, kwa sababu haiwezekani kwamba upande mmoja utashinda siku moja. Huoni kama kistratejia huu ungekuwa ni mtazamo ambao ni una siha zaidi kuliko hii vita inayolipuka mara kwa mara na vifo vingi sana vinatokea na uharibifu mkubwa sana wa mali unatokea?
Mimi nitasema neno moja ambalo kwa pengine watazamaji wengi wa Eneo letu hili hapa Tanzania na kadhalika, wataona kama ni inaweza ikawa ni controversial kidogo, lakini naomba tu niseme wazi, mimi naamini kwamba Waisraeli, niseme Wayahudi, maana ndani ya Israeli kuna Wayahudi na Waarabu wa Kipalestina, Waisraeli na Wapalestina, maana yake Waarabu walioko Gaza na waliopo West Bank. Ninaamini kwamba wana haki ya kuishi pamoja kwa amani katika eneo lile. Tukiangalia kwenye historia, Waarabu wameanza kuingia nani? Wameanza kuingia pale. Kuna watu wanafikiri, wanasema wamekuwepo miaka mingi kwamba Wapalestina hawa ndio wale Wafilisti wa zamani tunawasoma kwenye Biblia na kadhalika. Mimi sidhani kama kuna ushahidi wowote kwenye maneno namna hiyo, lakini tunajua kwamba Waarabu wameanza kuingia Israeli kuanzia miaka ya 600 hapo. Wameendelea kwa wimbi moja na jingine kuwepo sehemu, yani miaka 600 baadaye, wakati wa Saladin, wakati wa Crusades na jihad, Saladin amekuja, wameingia wengine. Utaona kwamba kuna vitu wameviacha na wameendelea kuwepo, na baadaye tunakuja miaka ya 1800
Kwa nini nadhani kwamba walikuwa kama vile walikwenda wapi? Waarabu walikwenda wapi? Wapalestina, kwa sababu kwanza umezungumza juu ya Wafilisti. Wafilisti Kiarabu ndio Wapalestina mpaka leo.
Ninajua kwamba Warumi baada ya revolt ya nafikiri 1970 au 140, Warumi wakakasirika, wakasema kwamba kuanzia wakaacha kuita eneo lile kwa jina ambalo Waisraeli walikuwa na Wayahudi walikuwa naita, wakaamua kuliita kwa unasema Wafilisti.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaposema nani namna hiyo haimaanishi kwamba hawa tulionao sasa hivi ndio Wafilisti. Hiyo ndio argument niliyoisema, na sijasema kwamba labda niendelee na nani na hoja niliyokuwa naitengeneza kwamba kumekuwa na mawimbi ya Waarabu kuingia kwa miaka mingi zaidi ya millennium moja.
Sawa.
Kwa hiyo kuna Waarabu wengi wamekuwa kwenye eneo lile ambao yale ni makazi yao. Huwa napenda kutoa mfano hapa kwamba sisi tuna watu wa makabila ya kusini huku. Wangoni tunafahamu wameingia 1840 na kadhalika. Hatuwachukulii leo kwamba hawa sio wa Tanzania. Tuna watu wa makabila tunasema kutoka nchi za Asia ambao wamekaa nasi hapa kwa miaka mingi. Hatuwachukulii kwamba hawa ni sio wa Tanzania, kwamba hawana haki ya kuwa hapa kwa kuwa tunajua walitokea sehemu gani. Sasa kwa msingi huo nachosema tu ni kwamba Waarabu hawa tukiwaita wa Palestina wana haki ya kukaa kwenye nchi hii kwa kuwa ni sehemu ya nchi hiyo. Lakini pia tukubaliane kwamba wale tunawaita Wayahudi wamekuwa katika ardhi hiyo kwa miaka tunasema continuously zaidi ya 3000. Kwa hiyo pamoja tunasema kwamba Waarabu wana haki ya kukaa nchi hii, na utakuwa na nina avoid kutumia neno wa Palestina kwa sababu ninaamini kwamba Wayahudi pia ni wa Palestina, na historically Wayahudi na Waarabu wote walikuwa ni sehemu ya Palestina.
Na nchi iliyotawaliwa na Warumi haikuwa Israel.
Sijui ninawekaje hiyo itatupeleka kwenye mambo mengi ya kihistoria.
Kwa sababu nchi iliyo wakati tuseme Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria wanakwenda kuhesabiwa, wakafika Bethlehem, walikwenda kuhesabiwa kama wa subjects wa jimbo gani? Kwa ni katika Roman Empire, na lile jimbo waliokuwa wanakwenda kuhesabiwa Yosefu na Maria ilikuwa ni Palestina. Na katika ramani ya wakati ule ambayo hata leo bila shaka umeiangalia, lile jimbo lote lilikuwa ni Palestina.
Walichukua Judea, Samaria na kadhalika. Ilikuwa ni
Samahani kwa kukatisha, tukichukulia Palestina kihistoria, sio hii ambayo tunaiona kwenye ramani sasa hivi.
ndio
Ilikuwa imekwenda hadi Jordan, imekwenda hadi Syria,
sawa sawa,
Lebanon, ile region ambayo tunaita Palestina ilikuwa ni region kubwa zaidi kuliko hii tunaiona sasa hivi.
ndio kuliko ilivyo sasa hivi, ndio
Hii ni mipaka ya karibuni tu hapa.
sawa. Sasa nani anasema kwamba Wayahudi waliishi katika maeneo hayo na waliabudu Mungu wao na wakatoa elimu kwa dunia ya aina fulani? Tunajua kwamba Abraham alikuwa ana historia yake. Ziko hekaya nyingi sana kuhusu Abraham na jinsi alivyoanzisha familia yake kubwa, na ikawa na sehemu moja ndio Wayahudi na sehemu nyingine ni Waarabu, wote watoto wa Abraham. Kwa hiyo wote wawili wanadai uhalali na wanajinasabisha kwa kumfata Abraham katika maeneo hayo hayo. Sasa itakuwa vigumu kutafuta birth certificates za hawa watu wawili, Wayahudi na Waarabu. Tukubali tu kwamba walitawanyika, wengi walitawanyika. Wayahudi kwa mfano walitawanyishwa sana na wakaenda nchi mbalimbali, lakini mwaka 48 ile movement ya ile Zionist movement, ile nguvu ya uzioni ikawa ni kubwa sana kutoka wakati ule wa waziri wa Uingereza Balfour akizungumzia kuwapeleka Uganda. Ilifika mahala kwamba wakasema hawa watu sasa, kwa sababu kwa wanapata tabu sana kote walikokwenda Ulaya na Marekani, wakiwindwa na kuuawa mara kwa mara kwa sababu tu walikuwa hawa ndio wanajulikana, hawa ndio watu waliomuua Bwana Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo wakawa wanapatilizwa kila walikokwenda kwa sababu ya historia hiyo iliyotokea miaka 2000 iliyopita. Tuwapeleke wapi? Balfour akaja na wazo kwamba wanaweza kwenda Uganda, na mimi nasema Mungu alitusaidia sana, sijui ingekuja Uganda tungekuwaje sisi watu tunaishi katika maeneo haya. Hatimaye wakaishia Israeli, na ndicho kilichotokea mwaka 1948. Sasa pamoja na historia yote hii, je, si busara ya kihistoria ya kutambua kwamba wote wawili haya makabila mawili makubwa yana haki ya kudai urithi katika eneo hili, na kwa hiyo basi watu watumie busara ya kihistoria ya kusema kwamba nyote mna haki ya kuwa na makazi yenu hapa na mkaabudu Mungu wenu mnayemjua nyie, mnayetaka kumwabudu, lakini isiwe kwa kutaka kumkataa Mungu anayetambuliwa na wenzenu tofauti. Kwamba wawepo Waisraeli ambao ni Wayahudi kidini, kwa maana ya dini, wawepo Waisraeli ambao ni
Atheists, wengi ni atheists sasa hivi.
atheists, hawana dini kabisa, na Waisraeli ambao ni Waislamu, na wengine Wakristo wachache, ni wachache sana, lakini na Waisraeli huwa wanawaona kama Wakristo ni watu wasiokubalika ndani ya Israel kwa dini, katika dini ya Kiyuda. Wakafanya usuluhishi wa kihistoria na wakakubaliana kuishi katika nchi moja, wakawa na dola za aina mbili ambazo zina coexist side by side.
Kwa nini inakuwa ni ngumu hiyo?
Katika maneno uliyosema nakubaliana nayo yote 100% isipokuwa neno moja tu. Kwa nianze kusema na ndiko nilikokuwa natokea. Hawa wote ni binadamu, wana haki sawa, wanapaswa kuishi na kutambuliwa utu wao na heshima. Lakini tokea kabla hata ya nani ya kwa, I mean, kwa taifa la Israeli kuanza au kuanzishwa, dunia imekuwa ikienda kwa, niseme, kwa assumption moja kwamba tunahitaji mataifa mawili. Kwa hiyo two state solution ndio imekuwa ikiwa proposed tokea wakati wa Umoja wa Mataifa na kadhalika. Tungesema kama pointi ya kihistoria, tukumbuke kwamba Waarabu walikataa hilo suluhisho mwaka 47. Hatimaye ikapelekea kwenye vita vya mwaka 44. Nahitaja tu kwamba tuone kwamba kile kinachotokea sasa hivi kina precedents nyingi tu, lakini mimi binafsi niseme mtazamo wangu wa kiwanazuoni, nimetoka kwenye position ya ambayo nilikuwa nayo miaka ya 2000 na kadhalika nikiwa kijana, ya kusema kwamba tunahitaji two state solutions, na two state solution ndio ambayo itatatua hii kwamba Palestina wawe na sehemu yao na Israeli wawe na Wayahudi wawe na sehemu yao. Sasa hivi ninaamini katika dola moja ambayo hiyo dola itakuwa na tabia ile ambayo umeizungumzia, watu au nasema makabila ya aina mbili, imani nyingi ziwekanazo, lakini tunakaa kwa pamoja kwenye nchi moja, wote tukiwa na haki sawa. Sasa hii inaleta changamoto nyingi kidogo, lakini nielezee kwa nini two state solution sio viable, haitekelezeki, na kwa nini tukiendelea kufikiria namna hiyo wa Palestina wataendelea kuteseka kwa miaka mingi sana. Jambo la
Kwa nini wataendelea kuteseka iwapo Waisraeli wataendelea kuwatesa? Sio watateseka tu naturally.
Okay, labda nianzie mwishoni.
Sawa.
Nilikuwa naangalia kipindi kimoja cha Al Jazeera na mtangazaji akawa akiwa na wahoji watu watatu pale. Akasema kwamba kwa takwimu za karibuni 33% ya Wapalestina, maana yake walioko West Bank na Gaza, 33% ya Wapalestina wanaamini katika one state solution. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba mtazamo wangu ni a bit radical au controversial, sijui pengine huku hatujazoea yani kusikia kitu cha namna hiyo, na sicho kitu ambacho nimekuwa nikifafanua sana kwa wengi, kwa sababu naona kama wengi watakwazika kwa kushindwa kuelewa. Maana ukisema kwamba ninaamini katika one state solution, mtu anafikiria kwamba naamini katika Wapalestina wabaki kwenye nafasi ya udhalili na kadhalika, au vice versa. Sivyo, ni kwamba ninakuwa kile unasema, ninakuwa pragmatic kwamba kwa uhasama tunauona katika mazingira haya, kuna extremist movements katika pande zote mbili, kwa changamoto zilizopo za kigeopolitic. Maana yake ni sasa hivi tu umeona kwamba Hamas wanaweza kaingia na wapiganaji 1500, angekuwa na uwezo, sio tu angeua watu 1300, angeua watu 13,000 pengine zaidi. Angekuwa na uwezo. Ni kwamba adui yake au hasimu yake ni ana nguvu ya kutosha na hatimaye anaweza akamfanya aweze kulipa gharama kwa maamuzi yao. Lakini kama Israeli akiruhusu kukawa na taifa la Palestina ambalo linaweza kujilimbikizia silaha, maana unaposema taifa maana yake lina jeshi lake, lina haki ya kujilinda na kuwa vile itakavyo, kuishi vile watakavyotaka. Hivi vita vitaendelea kuendelea kuwepo hadi mwisho wa dunia. Israeli kama nilivyosema mwanzoni, Haina natural, tunasema naturally defensive, I mean borders. Haina strategic depth. Kutoka Jordan hadi Mediterranean tunazungumzia kilomita 40 tu, ambao katika kijeshi hiyo ni mtu anaingia na kifaru, jioni amefika upande wa pili. Kwa tunapoangalia Israeli kama taifa ili liweze kuishi, tunasema katika namna ambayo ni unasema kwamba linaweza likajilinda, haliwezi kuruhusu Palestina iwepo and vice versa.
Unajua hayo ni ndio Bwana Makakala, unazungumza kama vile Wajerumani wa mwaka 36, Lebensraum, nafasi ya kuishi kwamba
Mimi na zaidi nazungumzia usalama. Nazungumzia usalama.
ndio hiyo ndio hata Hitler alisema kwamba Germany inahitaji Lebensraum, mahala pa kujitanua na kuishi vizuri kwa usalama na kwa amani, na ndio kuanza kuichukua Austria, kuichukua sehemu ya Poland na kadhalika. Hakuna usalama wa kudumu ambao hautokani na maridhiano yaliyopo kati yako wewe na majirani zako. Kwa mfano, Tanzania naamini kwamba ni nchi ambayo inahitaji kuishi kwa amani na kwa raha na kwa ufanisi wa kiuchumi na kadhalika, lakini hatuna mipaka natural kila mahali. Ukitaka kwenda Rwanda unakwenda kwa barabara tu moja kwa moja. Ukitaka kwenda Uganda ni hapo tu Kagera Salient. Mahala ambapo kuna mipaka ni labda bahari ya Hindi, mto Ruvuma na Lake Tanganyika na kidogo Victoria.
Ruvuma.
Lakini kwenda Kenya ni Holili tu hapo au Namanga. Mipaka ya usalama ni ile mipaka ambayo wewe mwenyewe katika akili yako na katika dhamira ya majirani zako mmejengeana na mkaridhiana kwamba hii itakuwa ndio mipaka yetu. Inawezekana kabisa Waisraeli wakapata maridhiano na Wapalestina wakishakubaliana juu ya misingi kwamba wote wana haki juu ya ardhi hii. Kama mtu alikuja miaka 1000 iliyopita au alikuja miaka 5000 iliyopita, lakini wote sasa wanaishi katika nchi moja, katika maeneo yale yale na wanashirikiana, na ndivyo tunavyoishi hata mtu na mtu. Nyumbani kwangu hapa na wewe pale, sijui ulitoka wapi na wewe hujui nilitoka wapi, lakini mna maridhiano yanayowafanya mfanye kazi pamoja, mshirikiane, na hata kama hampendani, sijasema kwamba lazima tupendane, lakini tusiuane. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Sio kwamba ni kwa sababu Wayahudi wamejazwa jeuri, na hii ni jeuri sana sana ya Marekani, kwamba watalindwa kwa bei yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, watapewa nyenzo za kujilinda. Inawezekana kwamba huko nyuma walikotoka, na wala sio inawezekana, ni kweli kulikuwa na tishio la kweli la kuangamizwa kabisa kama taifa, lakini mambo yamekuwa yakibadilika muda hadi hadi muda. Kwa nini dola ya Israeli bado inajifanya kwamba inaweza ikaamua inavyotaka, hasa sasa hivi kwa mtawala wake huyu mpya Netanyahu?
Netanyahu.
Imekuwa na jeuri kubwa sana, imekuwa na jeuri kubwa sana, na jeuri hiyo inatokana na nguvu na kukingiwa kifua na Marekani. Bila hiyo sidhani kama wangekuwa na jeuri yote hiyo.
Huwa naona mara nyingi watu wengi, wachambuzi wengi au especially upande huu wa kwetu huku, hatupendi ku admit, hatupendi kukubali kwamba Israeli au Waisraeli wamekuwa wakijitahidi wao wenyewe ndani kuhakikisha kwamba usalama wao na maendeleo yao yako imara. Mimi nafikiri tukiangalia tunasema historia, Tokea mwanzoni kabisa, hata kabla ya kuanzishwa kwa Israeli, Wayahudi wamekuwa wakijitahidi sana ili kujitengenezea nafasi yao, ile space. Kwa tukija baadaye kwenye masuala ya kivita, pale ambapo walikuwa Marekani anakataa kuwapatia aina fulani ya silaha, wao wakaanza kuziunda. Hawapatiwi aina fulani ya tuseme ndege. Walianzisha programu yao ya ndege kwenye 1970s, wakaanzisha programu yao ya kuunda vifaru. Hizi ni programs ambazo with time zilikuja kuwa very successful, imekuja kuwa na mafanikio makubwa na kuleta programu yao ya ndege, japokuwa ilikuja kusitishwa, lakini hiyo project iliweza kuleta tunasema maengineer zaidi ya 1000 ambao walikuwa kwenye hiyo project, wamekaa kwa zaidi ya miaka pengine 15 au 20. Walipokuja kuachiliwa kwenye sehemu, tofauti tofauti, sekta tofauti tofauti, hao ndio ambao wameleta tunasema maendeleo makubwa ya kiteknolojia tunaoona Israeli kuanzia miaka ya 90, especially katika miaka ya 2000 hadi 2010. Sasa hivi tunafahamu Israeli kama ni technology na ni superpower kwenye maeneo fulani fulani, lakini tukiangalia jinsi gani wamefikia hapo, kwa nini Microsoft, kwa nini Google, kwa nini hawa wote wanakwenda kuweka center zao kule za research? Kwenye nchi nyingine watafanya vitu vingine, lakini inapokuja ndani ya Israeli inakuja kwenye, tunazungumzia ile tunasema mental brain, kwamba research, wanajua kwamba hawa watu wako advanced. Kwa lazima tufahamu kwamba au tukubaliane na ukweli kwamba Israeli wamekuwa very proactive kuliko nchi nyingi, hasa wale ambao wanawazunguka pale. Lakini pamoja na hayo, ni kweli kwamba Marekani amekuwa akiwapatia support kuliko watu wengine. Sasa je, hiyo inawapatia kiburi? Sijui, maana hata sasa hivi wakati vita inaendelea huku Gaza, unaona Marekani analeta meli yake kubwa ya kijeshi anaiweka hapo. Anachosema tu ni kwamba anawawekea kifua kwamba nyewe huko mkaeni huko huko, na Uingereza anakuja anafanya hivyo hivyo. Nimesikia jana naye anapeleka meli zake pale. Kwa maana yake wanachosema ni ule ujumbe ni kwa mataifa mengine kwamba ninyi kaeni huko huko, hawa wamalizane wenyewe. Sasa
Wamalizane wenyewe kwa maana ya kwamba Israeli wawamalize Gaza.
Israel, kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Israeli amalize kazi yake. Ndicho anachokisema.
Kazi gani? Ni kazi ya kuwamaliza wakazi wa Gaza, kwa sababu hilo ndio linalofanyika sasa hivi. Haiwezekani kwamba hakuna urari, hakuna uwiano wa kinguvu kati ya Israel na Gaza. Kwa hiyo ni kwamba acheni hawa watu, huyu mmoja amalize mwenzake, tutakuja kuokota vipande baadaye.
Alichofanya Hamas tunaita ni, nasema ilikuwa ni a suicidal attack.
Suicidal attack ya mtu ambaye amekata tamaa, kwa sababu maisha wanayoishi wananchi wa Gaza si maisha ya binadamu, na kila siku wanauawa. Leo 10, kesho watatu, kesho kutwa wawili na kadhalika. Sasa
Hilo mzee, hilo linasema mara nyingi, lakini pia tuliweke kwenye perspective. Maisha wanaoishi watu wa Gaza ni bora kuliko maisha ya watu katika nchi zetu hizi. Tuiangalie katika perspective kwamba sisi tutalalamika sana kwamba wale watu wanaishi maisha ya chini na kadhalika, tunasahau sisi tunavyoishi.
sasa hapana
Wanaishi maisha bora zaidi kuliko sisi.
hata kidogo, kwa sababu huwezi ukalinganisha maisha unayoishi wewe, hata kama uko Mwanarumango au Mikindani, ukayalinganisha ubora wake na maisha ya mtu mwingine anayeishi Gaza au Mumbai. Hapo hapo ulipo ndipo unaona kwamba hapa, je, ninastahili kuishi maisha haya au kuna maisha bora zaidi kuliko haya? Na nadhani wananchi wa Gaza wanatarajia, wangekuwa na matumaini ya kuishi maisha bora kuliko wanaishi sasa hivi, kwa sababu wameishi kama wafungwa. Ni enclaves ambazo zimefungiwa kabisa, watu hawawezi kutoka na kufanya shughuli zao mpaka wapate vibali, mpaka wasimamishwe na polisi na kadhalika. Si maisha, ni utumwa.
Wapalestina walipokuwa Beirut, Hadi mwaka 1982 pesa ambayo Umoja wa Mataifa ulikuwa unawapatia Wapalestina ilikuwa inawafanya Wapalestina wawe na nafasi bora zaidi kifedha au kiuchumi kuliko raia wa Lebanon waliokuwepo pembeni.
Ndio.
Kwa tunapozungumzia mambo haya tuyazungumzie katika muktadha kwamba pamoja na changamoto walizonazo za kiusalama, lakini kuna mambo ambayo wako kwenye nafasi bora zaidi kuliko wengine ambao
Ndugu Makakala, mimi miaka ya 70 nikiwa hapa Dar es Salaam, kuna watu walikuwa wakisema kwamba hawa wakimbizi wa Afrika ya Kusini na Namibia wana maisha mazuri zaidi kuliko Waswahili wa Tanzania. Hiyo ilikuwa ikisemwa, lakini bado walikuwa wanatafuta njia za kwenda kupigana na kufa ili wakomboe nchi zao. Kwa hiyo hiyo hali ya material well-being haiwezi ikaondoa ile hamasa ya kusema nataka kurudi kwangu nikomboe nchi yangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi ukasema tu kwamba hawa Wapalestina wengi ni wasomi, ni wanasayansi, ni wahandisi wakubwa sana kote wanakokwenda Marekani na kila mahali wanakokwenda. Ni watu wamesoma sana na vyuo vizuri sana na wameambukizana na Waisraeli kwa uwezo wa kutafuta elimu na kujiendeleza sana, lakini bado wanahitaji kuwa na nchi yao.
Naona vyuo vizuri vikuu pale kwao. Sasa hilo pengine litufanye tujikite kuangalia mbele, kwa sababu lazima tuweze tukiangalia historia ina mambo mengi sana, lakini kama tunaweza tuka envision, tunasema a prosperous future, yani unasema mustakabali wenye mafanikio au okay, hivyo hivyo kwenye kwa hao wote wawili, mimi nafikiri vitu kadhaa lazima vitokee. Jambo la kwanza nianzie upande wa Israeli. Israeli imekuwa iliasisiwa kama taifa la Kiyahudi. Theodore Herzl kwenye kitabu chake alikiita, unasema the Jewish state. Lengo ni kwamba kuwe na nchi ya Kiyahudi, na hadi sasa hivi hiyo ndio premise kubwa katika serikali ya nani, ya Israeli, kwamba tubaki na Jewish state,
Utambulisho wa Wayahudi unaweza kuwa wa Jewish, neno Jewish kwamba ni Uyahudi au ni Uyahudi ni utaifa au ni dini au ni utamaduni na kadhalika. Yote yamechanganyika na wakati mwingine inakuwa vigumu kujua. Kuna Wayahudi ambao si Waarabu, si wa Palestina. Kuna Wayahudi ambao ni wazungu kabisa. Kwa mfano watu waliokwenda Israeli baada ya mwaka 1948 walio wengi, na hata kabla ya mwaka 48, wakati kuna Zionist movement, wamekwenda watu wengine ambao walikuwa hawana hata damu ya kimashariki ya kati, lakini wakiwa na imani fulani fulani za kidini za Kizayoni.
Kizayuni.
Kwa hiyo haya mambo yamechanganyika sana, na haiwezekani wakaishi kwa amani kama watakuwa na baguana kwa kusema sisi ndio wenye haki ya kuishi hapa na kuitawala hii nchi. Lazima wawepo na compromise.
Ndio hicho nilichokuwa nasema kwamba tunapoangalia hili taifa, maana kama nilivyosema mimi nazungumzia, nina subscribe kwa one state solution. Jambo la kwanza upande wa Israeli lazima wafanye compromise katika eneo hilo, kwamba Israeli au whatever hiyo nchi itakavyoitwa, Palestina, Israeli na kadhalika, haipaswi kuwa na misingi ya kidini, haipaswi kuwa na misingi ya kikabila. Lazima iwe nchi moja ambayo inawaleta wote wale waliomo ndani humo, wanakaa pamoja, kama ambavyo tuna mifano amini. Kwa mfano Afrika Kusini, kule kuna makaburu ambao wamekaa kule kwa miaka 400. Sasa tunakuja tunaanza, kila mtu anakimbizana, anasema okay, tunataka kuondoa ubaguzi, tunataka uhuru na kadhalika. Kama mmoja akisema kwamba Ninyi makaburu sio wenyeji hapa, hampaswi kuwepo hapa. Lakini wameishi hapo miaka 400. Hiyo ndio nchi pekee wanaoijua. Huku akienda pengine wana milango ya kwenda huko, kwa kuwa milango imeachwa wazi akarudi, pengine na kadhalika, lakini hapa ndio nchi kwake. Babu yake amezaliwa hapa na babu ya babu yake alizaliwa hapa na wengine na kadhalika. Kwa hiyo kile kilichotokea Afrika Kusini, kusema kwamba tutajenga nchi moja, na sio tu Afrika Kusini, hata hapa kwetu Tanzania, Nyerere wakati tunakwenda kwenye uhuru, hizi ndio zilikuwa tunasema sera za TANU, kwamba tujenge taifa moja la Tanzania kwa ajili ya wote walioko hapa, wakifikiria pia na nani na wazungu na nini waliokuwepo hapa. Ni kitu ambacho huwa nafikia tukizungumzi sana, lakini pengine tunapaswa kukizungumza kwamba kitu ambacho Nyerere alikuwa nakiona ni kwamba tutaishi wote kwa pamoja hapa. Sasa kama kimefanyika kule, kimefanyika hapa, kwa nini kule akiwezekani? Kwa lazima tuondoe tunasema ile chuki. Jambo la kwanza, dini au kabila isiwe kanuni ya hilo taifa. Hilo ni upande wa Israeli na mambo mengine ambayo tunasema kwamba lazima wa subscribe kwa haki, kwamba hata sasa hivi kwa tunasema Waarabu walioko Israeli bado wana changamoto fulani fulani. Hali yao ni bora sana ukilinganisha na wengine ambao Wapalestina walioko nje, lakini hatuwezi tukasema kwamba wana pengine haki sawa na Wayahudi wengine. Bado kuna changamoto wanazipitia. Hayo ni masuala ambayo yako documented kwenye sehemu nyingi.
Na ndio hiyo na umeigusia kidogo tu, lakini hujai elaborate. Watu wanazungumzia sasa kwamba kuna ubaguzi dhidi ya Waarabu, wacha wa Palestina, Waarabu ndani ya Israel ambao wanaonekana kama ni raia wa gredi ya pili au ya tatu. Na ndio maana sasa kuna neno linatumika kwamba utawala wa Israeli unalinganishwa na utawala wa apartheid, ubaguzi wa rangi kama tulivyojua Afrika ya Kusini. Na hilo ni tatizo, na ni tatizo ambalo linakuja kujitokeza katika matamko ya Waisraeli wenyewe. Tumemsikia waziri wa ulinzi akisema wakati anatangaza kwamba kuanzia sasa hakuna maji, hakuna chakula, hakuna mafuta kwa hawa watu wa Gaza, na akasema we are fighting against human animals. Haya ni maneno katumia waziri wa ulinzi wa Israel. Tunapigana dhidi ya wanyama ambao ni binadamu, yani kama vile binadamu nusu hivi. Haya ni maneno ya Kinazi, haya ni maneno wakitumia akina Adolf Hitler kuwaeleza Wayahudi hao hao kwamba hawa, na walikuwa wakiwaona Wayahudi kidogo kama rodents, kama panya, na ambao wanastahili kuuawa, na kweli wakauawa milioni 6 ushei, kutokana na fikra kama hiyo kwamba hawa si binadamu kwa kweli, hawa ni wanyama wa aina fulani. Si maneno ambayo yanasaidia sana kujenga mazingira ya amani.
Amani. Changamoto katika hiyo ni tafsiri yetu, kwa sababu ni kweli amesema hivyo, na jambo la kwanza unaposema watu wanashangaa kuhusu maneno nasema hakuna maji, hakuna umeme, hakuna kinachoingia. Gaza imekuwa kwenye ile tunasema military blockade kwa miaka mingi, karibu miaka 20. Lakini hiki walichokitangaza sasa hivi tunaita ni a siege, it's a total siege. Sasa these are tunasema ni tactical military na ni terms. Lakini tunapozungumzia kuhusu human animals, alikuwa anazungumzia Hamas au watu wote wale walioko Gaza. Sasa hiyo inategemea na tafsiri. Mimi nafikiri namna ambavyo ni muktadha ulikuwa unaonyesha na kila kitu anachokisema, kwa sababu utamsikia Netanyahu anasema kwamba kila memba ambaye ni kila mwanachama wa Hamas Ni mfu sasa hivi.
Ni mfu.
Is a dead person. Kwa hiyo mimi nafikiri muktadha unaonyesha kwamba wanazungumzia Hamas, lakini mtu akiamua kusema kwamba okay, anamaanisha kila mtu wa Gaza, mimi siwezi kupinga. Ndivyo ambavyo mgogoro huu umekuwa hivyo. Lakini pamoja na changamoto ambazo Waarabu wanazo ndani ya nani ya Israeli, nimefika Israeli, nilikuwa eneo moja la wanaita Jaffa, kama kilomita 6 kutoka Tel Aviv. Ukifika kule unakuta Waarabu wanaendelea na maisha yao ya kawaida na kadhalika. Kuna eneo ambao kuna Waarabu wengi. Pengine hadi ukiwa unafahamu kitu gani kinachoendelea pale kisiasa na kadhalika, unaweza ukajua kwamba kuna changamoto, lakini hakuna restriction au kusema kwamba okay, huyu Mwarabu aliyeko Jaffa ni sehemu ya Tel Aviv. Tel Aviv inaitwa ni ile Metropolitan Tel Aviv, Jaffa ni sehemu kubwa kidogo. Huyu anaweza kuzunguka, anaweza kufanya biashara, na tunafahamu ndani ya Israeli tuna wabunge ambao ni Waarabu na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo tunaziona, lakini sio sawa na ile tunaita apartheid, namna ambavyo tulikuwa tunaiona nani ukaburu, I mean, ambao tulikuwa tunauona Afrika Kusini. Tukisema namna hiyo sio sawa, lakini haipaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kufika kwenye mazingira ambapo mimi kutokana na sipaswi kuangalia rangi yangu na kusema kwamba rangi yangu inaninyima haki fulani fulani, siwezi nikasoma shule ile, au siwezi nikafanya kitu kile, siwezi nikakaa kwenye jengo lile. Hatuko kwenye dunia namna hiyo. Sasa haya ni upande wa Israeli na mambo mengine ya kuboresha sheria na kadhalika. Kuna mengine ambayo nasema ni ya upande wa Palestina ambao pia lazima tuyazungumze. Mojawapo ni niseme huu mtazamo wa Hamas. Mimi sidhani katika nasema huu mustakabali tunaozungumzia utakuwa na nafasi ya kikundi kama Hamas. Lazima tuwe na watu ambao niseme wako soba. Nilitoa mfano mmoja wa ANC. ANC ukiangalia kwenye, japokuwa walikuwa wako wengi unasema kwenye nchi yao na kadhalika, wangeweza kusisitiza kushinda kwa mapambano ya kijeshi, lakini utaanza kuangalia kuanzia kwenye Freedom Charter ya 1952 ANC
55. 55.
ni 55. Unaona jinsi gani ambavyo ANC ilikuwa conceived tofauti. Wao wanazungumzia nchi ya uhuru ya wote walioko hapa, lakini kuna tofauti kubwa kati ya Freedom Charter ya ANC na Hamas Charter. Hamas Charter ni nasema ni charter, ni tamko la kibaguzi, ni tamko ambalo ukiendelea kuwa na msimamo huo hauwezi kuishi na huyu mwingine. Kwa lazima kuwe na mabadiliko upande mwingine. Tuseme kwamba tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuondoa vitu vya namna hii ili tuwe na nchi moja ambayo tunaweza tukaishi. Hapo ndipo ambapo itakuwa ni msingi wa majadiliano na wa kuendelea mbele. Bila hivyo maumivu yataendelea kwa muda mrefu sana.
Asante sana. Asante sana ndugu Makakala kwa mawazo yako, na tutaendelea kuongea katika wiki zinazokuja. Mpenzi mtazamaji, napenda kushukuru kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya ya leo. Ni kuombe tuwe pamoja katika kipindi kijacho cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on the Chanzo. Na kama umependa basi mazungumzo haya, hebu share, subscribe na tuwe pamoja tena katika kipindi kijacho. Asante sana.